Ya 2027 iko karibu sana. Na huu uchaguzi wa Ol Kalou ni wakati mzuri sana IEBC ijionyeshe, ijidhihirishe ya kwamba iko na uwezo, iko na nguvu, iko na mamlaka na iko na mipango ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wakipiga kura matokeo ni kama vile wamepiga kura. Na kwa sababu commissioners hao hawajafanya uchaguzi mwingine, hiyo ni kusema ya kwamba pamoja na ile wamefanya juzi, hii ya Ol Kalou ni muhimu sana. Nafikiri itakuwa ya mwisho. Ni kwa sababu baada ya mwezi Agosti hakuna uchaguzi mwingine unaweza kufanywa hadi uchaguzi mkuu.
hadi uchaguzi
Na ingekuwa mzuri kama kinara wa IEBC yule Ethekon juzi ametamka matamko ambayo yameleta taswishi.
Ethekon.
Na ikaonekana kama pengine anaonekana kama anaegemea upande Moja.
moja.
Na hiyo sio mzuri. Nafikiri IEBC wamekuwa wakijitayarisha, lakini unajua the taste of pudding is in the eating. Sio matamshi. Kwa hivyo tuwatarajia wapatie watu wa Ol Kalou nafasi wasimamie uchaguzi. Maneno yale yote yamezungumzwa sasa yawekwe kando. Sasa tunaelekea uchaguzi. IEBC ikifanya hiyo uchaguzi vizuri itakuwa imewapa Wakenya hope ya kwamba uchaguzi wa 2027 utakuwa wa uhuru na haki. Wale ambao wanachochea kutoka kila upande wanahitaji kuchukuliwa hatua. Na IEBC iko na nguvu. Wale wasimamizi wa security ambaye ni IG na wengine wanahitaji kuwajibika. Kama kuna mambo ya goonism ambayo inatokea na kuna polisi, IEBC isimame kama IEBC vile katiba imewapa msimamo. Na ninafikiri wakifanya hii ya Ol Kalou vizuri itawapa Wakenya tegemeo. Na tunahitaji kuwapa Wakenya tegemeo, ni kwa sababu hii nchi ni yetu, na tungetaka kila mtu upande wa serikali, upande wa opposition, tungetaka tuwe na nchi ambayo demokrasia tunapiga hatua kwa hatua.
Ndio. Naam, shukran sana.